Loveness, unataka nifanye nini kwako? Yaani unataka nifanye kitu gani ili unielewe kwamba nakupenda?
Kwani unaona nini hapa mbele yako? Ukinitazama nakupenda au sikupendi?
Sasa unanikataa, unafikiria kwamba mimi naishije? Wakati kila siku mimi nilikuwa najua kwamba wewe ni mpenzi wangu. Familia yangu mimi nimeenda nikutambulisha pale, ingawa walikuwa na ukataa kataa, lakini mimi nikawa nakubali. Ukawa unaniambia kwamba unanipenda wewe mwenyewe. Haya sasa, mama ameshanichukia, baba ameshanichukia, ndugu zangu wote wamenichukia kwa sababu yako wewe.
Kwani mimi ni wa kwanza kwenda kutambulishwa eh?
Usiseme hivyo kwamba wewe ni wa kwanza kwenda kutambulishwa. Issue sio wa kwanza. Yaani issue sio wa kwanza. Issue inakuja pale mimi moyo wangu nimewekeza kwako. Lakini kwako nimewekeza vitu vingi. Unajua kwamba kuna baadhi ya mali ambazo mimi nilikuwa nimewekeza kwako. Baadhi ya pesa ambazo nilikuwa napewa nyumbani zote nilikuwa naleta kwako wewe. Lakini leo hii hapa nimeshatengana na ndugu zangu, wewe unakuja kukuta. Why? Kwa nini?
Nilikuomba au nilikufuata nikasema jamani, naomba pesa zako, si ulijileta mwenyewe? Kelele chako kimekuponza.
Lakini mimi kufanya hayo yote ni kwa sababu nilikuwa nakupenda. Nilifanya kwa sababu nilikuwa na upendo wa dhati ndani yangu, lakini nilikuwa nafanya naamini kwamba wewe unanipenda. Nilikuwa naamini kwamba wewe ni mke wangu, mimi ni mume wako. Ndio maana yake nilikuwa nafanya hayo yote. Lakini leo hii unavyokuja unaongea kirahisi rahisi kwamba haunitaki, unafikiria mimi naishije? Nakuomba usifanye hivyo Loveness. Mimi nakupenda.
Huwezi kuishi bila mimi? Kwani mwanzo ulikuwa unaishije? Hmm?
Nahisi haujui kuhusiana na upendo, ila ukielewa kuhusu upendo utaelewa ni kitu gani ambacho nakwambia. Lakini mimi kuna hali ambayo naipitia ambayo sio nzuri hata kidogo. Kwa siku ambazo nimekuwa sipo na wewe, mimi nimepitia hali ngumu sana, yaani nimepitia maumivu makubwa mno. Nilikuwa nakuomba usifanye hivyo, yaani usiniache, mimi nakupenda sana.
Unanichekesha. Eti ndugu zangu, ndugu zako wewe sio ndugu zangu mimi. Yaani wewe unajua hivi ukijitazama juu mpaka chini unaendana na mimi? Hmm? Unafanana na mimi? Hebu nitazame vizuri. Mara mbili mara mbili niangalie. Hmm? Unafanana na mimi au tunaendana? Wewe sio hadhi yangu. Katafute hadhi yako. Sawa? Sio mimi.
Sasa kama ulikuwa unajua kwamba mimi na wewe hatuendani, usingeweza kufanya hivyo. Yaani usingeweza kula hizo hela zangu, ulikuwa unakula za nini? Eh? Kwa nini ulinidanganya kwamba unanipenda mimi mpaka nikakuamini nikakuweka ndani ya moyo wangu?
Nilikuomba.
Sio kwamba uliniomba, sasa hivi sasa nakuja kuteseka kwa sababu ya mapenzi. Yaani mtu ambaye unakuja kunitesa wewe upo tu una relax. Kweli nakuomba usifanye hivyo. Utanifanya mtoto wa watu mimi nitakufa. Au unataka niamini yule aliyesema kwamba wanawake ni wabaya na wanaua? Unataka niamini hilo neno? Usinifanye niamini nione wanawake wote ni wabaya. Usitaki niamini kwamba wanawake hawafai. Usitaki niamini maneno ya baba ambayo alikuwa akiniambia kila siku. Usitaki niamini maneno. Unajua nachanganyikiwa unavyoniambia kwamba unipendi.
Kama unakufa kufa, alafu usahau kitu hichi kimoja, ukienda kuzimu waambie nawasalimia.
Haki ya Mungu. Hivi kweli upo tayari kuniona nateseka kwa sababu yako? Upo tayari kuniona nafezeka kwa sababu yako? Sawa, nimekuelewa. Si maamuzi yako wewe mwenyewe umeamua. Poa, mna Mungu.
Afu na wewe ukienda kaa ukijua kwa mimi sikupendi na sijawahi kukupenda na sitokuja kukupenda. Kwa heri.
Ukule mpenzi, haya yananifanya mwenzenu nakonda, siwezi.
Kwa nini ulinidanganya? Yaani ukaniambia kwamba ananipenda wakati hanipendi. Kiukweli mimi kitu ambacho kinaniuma na kuniumiza sana ni vile ambavyo alikuwa ananiaminisha mpaka akafanya ndugu zangu wote wakanichukia. Kiukweli mimi sina amani shemeji. Kiukweli mimi naumia na kuteseka sana.
Kwa hiyo shemeji, ndio umeamua unywe pombe kweli? Hujui kama ni pombe ni hatari kwa afya? Alafu mbona umejikatia tamaa mapema sana? Unataka kufa au?
Shemeji, mimi nimejaribu kumwonyesha kila aina ya upendo. Nimejaribu kupambana ili yeye aishi maisha mazuri, lakini yeye hajauona upendo wangu. Hajaelewa mimi kama mimi nilikuwa nampenda. Najaribu kujiuliza maswali. Hivi mimi nilimkosea nini Mungu? Kwa nini kila kitu ambacho najaribu kukifanya kinaharibika? Kwa nini nikijaribu kupambana angalau nifanikiwe tu kidogo, mimi tu ndo wa kuumia? Mimi niliamini kwamba yule mwanamke niliyempata kwamba atanipenda, atanionyesha upendo wa dhati, lakini yeye ndo amekuwa chachu ya maumivu kwangu, ndo amekuwa chanzo cha maumivu ndani yangu. Sasa hivi sina amani ha? Haiwezekani mimi kakaangu anichukie, hanipendi. Haiwezekani mimi babangu anichukie kwa sababu ya mapenzi. Wala sioni hata thamani ya kuendelea kuishi katika huu ulimwengu. Mimi naona hata bora hata nisingeumbwa kwenye huu ulimwengu, sioni thamani.
Shemeji, hutakiwi kujikatia tamaa. Haya ni mapenzi tu. Kwa hiyo ukisema ujikatie tamaa kuhusu mapenzi, alafu na wanawake hapo kibao tu. Ila mimi ninavyomjua yule ni anakupenda. Sema tu umemkuta ana mawazo ndo maana yake anakujibu vile. Ila mimi hapa nitaongea naye.
Shem, kikweli mimi nimejikatia tamaa. Mimi labda wangu sikuumbwa ili nije kuwa na mahusiano, sikuumbwa ili nije kuwa na mtu ambaye atakuja kunipenda, ila mimi niliumbwa tu niishi. Mimi sio chochote shemeji, hata usipoenda kuongea naye.
Shemeji, mi naamini atakubali, yaani na uhakika.
Okay, sawa, lakini mimi najua hata ukiongea naye, hata akikusikiliza tu akikwambia ndio, atakuwa anakudanganya. Labda utatumia nguvu nyingi ya kumshawishi ili akuelewe, lakini siamini kama anaweza kuwa na mimi kwa sababu ashakataa. Amesema anipendi na vile vitu ambavyo nilikuwa nampatia. Amesema shemeji, mimi nachanganyikiwa. Niache mimi nilie tu pombe.
Bibi shemeji, unaonaje kama tukaondoka wote? Maana nikikuacha hapa na najua tu utaendelea kunywa, au unaweza ukafikiria vitu vingine ukafanya maamuzi magumu.
Hapa ni nyumbani kwangu, niache mimi nitulie.
Kwa nini kila kitu ni mimi?
Shemeji, hii pombe unayokunywa hiyo ya mwisho. Maana hizi ninavyokuangalia umelewa sana. Yaani kwa hizi dakika chache tu ni umelewa. Alafu wewe usije tukaja tukakupoteza, wewe ni wa muhimu hapa duniani. Ni wa muhimu sana. Naondoka. Lakini zingatia nilichokuambia. Sijui umenielewa?
Siwezi sema kama nitakoma. Ninalia naumia mwenzenu, ninalia nateseka mwenzenu. Kukule mpenzi, haya yananifanya mwenzenu nakonda, siwezi sema kwamba nitayachukia. Niposema au nikisema kwamba simtaki yeye, nitampenda, nitakuwa na nani kama yeye? Aiye, mapenzi yananitesa mwenzenu, wanawake wabaya.
Unaweza ukaniambia ni kwa nini umeniita hapa?
Kwa wewe ni mtoto mdogo ambaye huelewi. Nimekuitia nini hapa?
Sasa ningekuwa naelewa kwamba umenitia nini, ningekuuliza umenitia nini?
Yaani haya, nimekuita hapa ni kwa sababu nakupenda. Ndio maana nimekuita hapa.
Yaani kumbe wewe ni mshenzi. Yaani ina maana umenitoa kule, nilikuwa na kazi zangu, nipo busy, unaniambia nakuhitaji kwa haraka, kuna tatizo. Yaani mimi najua kwamba kuna tatizo, unaniita hapa kwa sababu unanipenda. Vi, upo sawa lakini?
Hata kama, ila nakupenda.
Jaribu kujifikiria, wewe ni kama mdogo wangu. Halafu unaniambia kirahisi rahisi eti nakupenda. Halafu mara ngapi nimekwambia usio unaniambia mambo ya kijinga kama haya?
Sikia, usilete habari za kwamba mimi ni kama mdogo wako. Mimi ninakupenda wewe, ninakupenda sana sana. Hivyo ujiulize sasa hivi, basi wewe niambie mimi kitu chochote kile mimi nitakufanyia, wewe niambie chochote kile. Sasa hivi huna hela yoyote, basi wewe niambie mimi nitakufanyia. Nakupenda, jaribu basi kunielewa.
Unajua kiukweli hii dunia unajua ina mambo mengi sana ha? Yaani usipoona ya Musa utayaona ya Firauni. Ndio haya hapa nimekutana nayo leo. Ina maana vi leo wewe ndo unaniambia kwamba unanipenda? Hivi kwa mfano watu ambao wanatuona, jamii ambayo inatuzunguka, ikisikia mimi na wewe tupo kwenye mahusiano hivi, utaniona mimi ni mtu wa design gani? Sijaona kama mimi ni mpumbavu ambaye sijielewi. Ha? Sitaniona malaya mkubwa kweli?
Nakupenda. Yaani na nitaendelea kukupenda. Yaani ninakupenda. Na ninamaanisha. Na nitaendelea kukupenda hivyo hivyo.
Nisikilize nielewe. Mimi sikupendi. Na kama ukiendelea na hii hapa tabia yako, I swear nitaenda kumwambia blaza wako na nitaenda kumwambia mama yako. Maana naona mtoto wewe sasa hivi hauna adabu.
Nenda kaambie tayari.
Kwa hiyo ina maana yani hauogopi?
Basi jaribu kunielewa. Yaani unataka nifanye kitu gani? Labda nikwambie vipi unielewe?
Au sio? Okay, sawa. Ila nakupa onyo. Kama ukiendelea na hii hapa tabia yako, mimi utaniona ni mbaya. Yaani utanichukia na utanichukia, yaani utaniona sifai kwenye hapa dunia. Na hizo umenielewa.
Malaya mkubwa wewe.
Inhaya, rudi basi, nakupenda.
Kukule mpenzi, haya yananifanya mwenzenu nakonda, siwezi sema kwamba nitayachukia. Niposema au nikisema kwamba simtaki yeye, nitampenda, nitakuwa na nani kama yeye? Aiye, mapenzi yananitesa mwenzenu, wanawake wabaya. Siwezi sema kama nitamchukia, nampenda kutoka moyoni. Mapenzi yananifanya mwenzenu nakonda, nashindwa hadi kula.
Shogangu, hapa nimekuita, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Uko jana nikotoka sio ukwema. Kwa nini unamfanyia vile mkaka wa watu?
Nani?
Nani kama sio Inhaya?
Kumeanza kuchangamka. Mimi nikajua ni umekuja hapa una mada nyingine, kumbe kuhusu Inhaya. Kama una mada nyingine, naomba tu uende shoga yangu, sio kaniharibia siku yangu.
Hapana shoga yangu. Jana nilivyomkuta Inhaya ana hali mbaya sana. Yaani muda wote anakuwaza wewe, ni ana hali mbaya ninavyokuambia. Nimemkuta kaleo hata kujitambua jitambui.
Mimi nikajua ana hali mbaya labda anakaribia kufa. Sasa kumbe analewa. Sasa kulewa jamani, sikapenda mwenyewe. Mwache alewe, akichoka ataacha.
Hapana, usio na roho ngumu kama hiyo. Mbona mwanzo mlikuwa mnaishi vizuri tu? Au huyo mwanaume kakuloga? Maana sikuelewi. Umebadilika sana shogangu.
Naona sasa hivi ushakuwa msemaji mwenzangu. Msemaji wa Inhaya, si ndio? Hmm? Hivi nikuulize. Kwani hivi wewe ukiachwa basi achika. Eh? Mtu nimeshaambia simpendi simtaki. Anang'ang'ania mimi wa nini? Alafu kamwambia kitu kimoja. Nimeshampata mpenzi ambaye ananipenda, nampenda, ananihudumia. Yaani kwa kila anachokitaka. Yaani haya sasa hivi ni maskini, sio type yangu tena mimi. Sio unaelewa? Nenda sasa kamwambie. Yaani Love kasema hakupendi na hakutaki.
Sio kwamba nimekuwa msemaji wa Inhaya. Hapana. Ila kwa jinsi nilivyomkuta kwa kweli nilimuonea huruma sana. Kwa hiyo ndo maana yake nikaamua nikuite hapa ili niweze kukuambia hali alionayo.
Ana pesa kwanza? Hmm? Anakunguta mifuko tu sasa hivi, hana hata mia pale alipo. Hana pesa, afu mimi sio type yangu tena, si unaelewa?
Shogangu basi. Muone hata huruma mkaka wa watu. Unataka afe kwa ajili yako kweli?
Acha afe bwana, tumzike. Kwani yeye ndo toka kwanza kufa?
Ha, kwa kweli huyo uliompata atakuwa kakuroga, sio bure. Hebu tuachane na hayo. Vipi lakini?
Sawa. Msemaji wa Inhaya.
Ah, unataka na yeye tugombane na mimi tena?
Amna shoga, naona ni sija amekuonga vipesa hata sielewi.
Amna, jinsi nilivyomkuta ni sikumkuta nipo kwenye hali nzuri. Kwa hiyo nilimuonea huruma sana. Kwa hiyo nikasemaje, ngoja nikionana naye mimi nitamuelekeza kwa sababu sina rafiki yangu. Ah, sasa nimekuja kwako naona nikazia. Ah, mlegezee basi hata mwenzio.
Achana naye bwana. Niliyempata sasa hivi. Ah, si haba.
Basi sawa.
Haya sawa.
Haya, hamna shida.
Haya.